So Rommy 3D ambaye alikuwa mume wa Shish Baby Shilole amefanyiwa mahojiano na Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham, ambapo ameongea kwa mara ya kwanza tangu aachane na aliyekuwa mkewe Shilole. Ameongea mambo mazito sana, mengi akiyaeleza kwamba swala la yeye kuachana na Shilole, yeye ndiye ambaye alimpatia talaka Shilole na sio kwamba Shilole aliamua kumwacha. Lakini ameongea kitu kingine ambacho ni kizito zaidi. Anasema kwamba Shilole alikuwa akimsaliti wakati ambapo bado yupo kwenye ndoa. Yaani Shilole ni mke wa mtu akawa na mwanaume mwingine nje zaidi ya Rommy 3D.
Nikwambie kitu.
Mm.
Juma anaweza kujua mimi sijui, ila mwenzio mimi najua vingi sana.
Mm.
Kwamba nimetumwa.
Ndio.
Sijui kama umenielewa.
Mm.
Kwa mimi mpaka mimi nilikuwa nasubiri kwamba I wanna see katika macho yangu, nataka nione
I mean, evidence
Kwa hiyo Kwa hiyo Rommy, inamaanisha wakati upo na Shilole, yule jamaa alikuwepo pia ndani yenu.
kwamba what next. 100% na nilikuwa najua, nimekaa miezi 6.
Ulikuwa unajua kama ana mahusiano?
Kwa hiyo alikuwa anakucheat.
100%.
Ah, wakati upo kwenye ndoa ulikuwa unafahamu kama ana mwanaume
Eh.
Na ushahidi milioni 2.8.
mwingine.
Juma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Waina jamani, jamaa.
Kwa ni kitu ambacho nilikuwa najua. Sio kwamba eti mimi naonekana eti watu unajua wanapenda kuniona kwamba Rommy sijui.
Wewe ndio sema, wewe ndio umekuwa umevunja kabisa.
Rommy, yani ndani ya ndoa na ule bwana alikuwepo.
Nilikuwa najua. Na hata akija hapa Zuena tuweke bato yani.
Na hukuwahi kumwambia chochote.
Mm.
Yani tuzungumze, atashangaa. Yani kuna vitu naweza nikamwambia akasema du bwana ulikaa miezi basi
Mambo yeye mwenyewe hajui. Wewe kweli mvumilivu.
Kwa hiyo hukuwahi kumwambia, yaani ulijua na hukuwahi kumwambia.
Hata siku moja, hata siku moja.
Hakuwahi kuonyesha dalili kwamba ana mtu mwingine.
Dalili ziko nyingi sana, sisi watoto wa kiume tunajua.
Najua.
Yani.
So huyo ni Rommy 3D akifanyiwa mahojiano na Wasafi. Hapo anaelezea vile ambavyo Shilole alikuwa akimfanyia. Alianza kumsaliti wakati bado akiwa kwenye ndoa. Anasema alianza kuyaona haya mambo mapema sana. Na mtu ambaye alikuwa anamsaliti naye ndo huyu jamaa ambaye amemvisha pete juzi tu hapa Shilole wakati akisherehekea birthday yake. Amefanya party kubwa sana, akaalika wasanii wengi akina Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, D-Voice, Mbosso na wengine walihudhuria kwenda kumsupport. Kwa hiyo Rommy ameamua kufanya interview hii kwa mara ya kwanza akieleza mambo ambayo watu wengi tulikuwa hatuyajui. Ilionekana tu wameachana, wamepeana talaka, kila mtu kashika 50 zake, basi ndio hivyo. Lakini kwa maelezo ya Rommy anasema kwamba amevumilia mengi sana. Alianza kusalitiwa na Shilole wakati bado wapo kwenye ndoa. So uvumilivu ulivyomshinda akaamua kutoa talaka na kukubali tu waachane. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, kwa sababu inasubiriwa kama itakuja kuwezekana Shilole naye aje aongee upande wake. Tumsikie anasema nini. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.